Zaidi ya waandamanaji 200 wakiongozwa na kiongozi wa chama cha mrengo wa kushoto cha upinzani nchini Afrika Kusini cha Economic Freedom Front EFF, Julius Malema, kimefanya maandamano kupinga onyo dhidi ya wabunge wa Uganda na kumpinga Rais Yoweri Kaguta Museveni anayepinga suala la ushoga nchini Uganda. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa undani juu ya taarifa hii. Nchini Afrika ya Kusini, kiongozi wa Economic Freedom Front Julius Malema ametoa onyo dhidi ya wabunge wa Uganda ambao wamepitisha mswada ambao Rais Yoweri Kaguta Museveni atautumia katika siku zijazo kusaini kupinga masuala ya ndoa za jinsia moja. Zaidi ya waandamanaji 200 nchini humo Afrika Kusini wameandamana katika ubalozi wa nchi ya Uganda huko Afrika Kusini kupinga mswada wa kupinga ushoga uliopitishwa hivi karibuni na wabunge wa Uganda. Maandamano hayo ya Jumanne yameongozwa na chama cha upinzani cha mrengo wa kushoto cha Economic Freedom Fighters cha nchini Afrika Kusini ambacho kilimtaka Rais wa Uganda Yoweri Museveni kutotia saini mswada huo kuwa sheria. Wanaharakati wa LGBTQ pia walijiunga na maandamano hayo kuitaka serikali ya Afrika Kusini kuzungumzia mswada huo kwani unatishia uhuru wa usalama wa jumuiya ya LGBTQ nchini Uganda. Ushoga umeharamishwa nchini Uganda, lakini mswada hivi karibuni umeleta adhabu kali kwa vitendo kadhaa, ikiwa ni pamoja na adhabu ya kifo na kifungo cha hadi miaka 20 jela. Takribani wabunge wote 389 waliohudhuria kikao cha wabunge walipiga kura kuunga mkono mswada huo, lakini Museveni ana mamlaka ya kupinga mswada huo na kutoutia saini kuwa sheria. Lakini katika siku ya jana ameelezea wazi kwamba yuko tayari kusaini mswada huo, akiziomba nchi nyingine za Afrika kumuunga mkono na kupinga ushoga kutokana na kwamba si mila katika mila za Kiafrika. Baadhi ya adhabu zilizotolewa na mswada huo ni pamoja na adhabu ya kifo kwa kosa la ushoga uliokithiri ambayo inafafanuliwa kama kesi za uhusiano wa kimapenzi unaohusisha walioambukizwa VVU, watoto wadogo wa aina mbalimbali, lakini pia na aina zingine za watu walio hatarini. Wale wanaotetea au kukuza haki za watu wa LGBTQ wanaweza kufungwa jela hadi miaka 20 kulingana na sheria hiyo. Mwanaharakati mbabe wa Uganda Pape D aliliambia shirika la habari la Associated Press nchini Afrika Kusini siku ya Jumanne kwamba walishiriki katika maandamano hayo ili kupunguza kwa niaba ya ndugu zao nyumbani ambao wanakabiliwa na kukamatwa iwapo watazungumza kupinga mswada huo. Wanahubiri uhalifu wa chuki na mauaji ya halaiki dhidi ya miili yetu ya kifahari, lakini sisi ni wanadamu kwanza. Kwa hiyo ndiyo nina hofu kwa sababu familia yangu bado imerejea Uganda, alisema D. Ingawa walikuwa wamezungumzwa wazi dhidi ya mswada huo, bado walikuwa na hofu kwamba kunaweza kuwa na athari kwa usalama wao wenyewe. Kiongozi wa Economic Freedom Front Julius Malema ametoa onyo dhidi ya wabunge wa Uganda waliopitisha mswada huo, akisema Museveni atautumia siku zijazo dhidi yao ikiwa watatofautiana naye kisiasa. Tunamwambia Museveni waache watu jinsi walivyo, sio shida yetu, sio shida yako, sio tatizo, Malema alisema kwa waandamanaji mbele ya ubalozi wa Uganda nchini Afrika Kusini. Kama Museveni anajua kinachomfaa hatotia saini muswada kwa sheria. Tayari tuna tatizo na Museveni jinsi gani anawatendea wapinzani wa kisiasa nchini Uganda, alisema Malema mbele ya ubalozi huo wa Uganda. Kupitishwa kwa msaada wa Uganda kumelaaniwa na jumuiya ya kimataifa, hasa nchi za magharibi na wale wanaokuza haki za LGBTQ nchini Uganda na katika bara zima. Marekani imetishia kuiwekea Uganda vikwazo vya kiuchumi iwapo mswada huo utatiwa saini kuwa sheria, huku shirika la Umoja wa Mataifa la Ukimwi likionya kuwa sheria hiyo itaathiri juhudi za kupambana na VVU. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio yanayojiri huko Afrika Kusini. Uganda wakipinga masuala ya mapenzi ya jinsia moja, Julius Malema na wafuasi wake wanaandamana ili kumpinga Rais Yoweri Kaguta Museveni juu ya jambo hilo. Basi usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein Chauya, endelea kuwa nasi wakati wote.